Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Mbarikiwa uliyekuja kwa jina la Bwana wa majeshi, ukaja ukavaa mwili, ukakaa kwetu. Na leo tunauona utukufu wa Mungu Baba kupitia wewe uliyevaa mwili kwa ajili ya ukombozi wetu. Asubuhi ya leo tunajiweka wakfu kwa ajili yako, kwa kuwa ulijitoa uhai wako kwa ajili yetu. Nasi tuko tayari Bwana, ututumie sawasawa na mapenzi yako. Bwana wa majeshi, ukaseme nasi, ukaseme na nafsi zetu, ukaseme na roho zetu, zikapate kugangwa na kuponywa. Walio na majeraha ukawaponye, ukawagange. Walioumizwa Bwana ukawainue, na waliokuwa dhaifu ukaendelee kuwatia nguvu, ukawaimarishe. Umesema vijana wa kiume watachoka na kuzimia, bali wakungojea wewe Bwana hawatachoka wala hawatazimia. Wataenda kwa miguu, hawataanguka, hawatazimia. Watakimbia mbio, hawataanguka wala kuzimia, bali wakungojea utawatia nguvu na kuwavika mbawa kama tai. Nasi tuko hapa kwa ajili ya kutiwa nguvu, kuongezewa uwezo, sisi tusiokuwa na uwezo, uwezo wa kiroho, uwezo wa kimwili. Wengine hatuna chochote, lakini wewe ni Mungu unayetosheleza katika mahitaji yote ya kimwili na kiroho. Na kwa kuwa tuko hapa kwa ajili ya tukio hili maalumu la kuzindua studio ambayo itatumika kama madhabahu ya kueneza habari njema za ufalme wako, maneno yako yatakayonenwa katika ukumbi huu na katika chumba hiki yakalete utukufu kwako, na watu wengi wakaujia ufalme wako wakashibishwe. Umesema bali wao wataona njaa, wataona kiu, bali ninyi mtakula na kushibishwa. Tuko tayari kwa ajili ya kushibishwa maneno yako ya uzima, asubuhi, mchana na jioni na usiku na makesha. Na sisi kwa sababu tumekinga masikio yetu na kutega masikio yetu ili tusikie sauti yako, ili upate kutubariki. Na leo Bwana natamka baraka kwa ajili ya watoto wako ambao wameacha miji yao, wameacha shughuli zao mbalimbali. Wengine walikuwa na wagonjwa, lakini wameona kwamba imempendeza Mungu kwa ajili yao ili waje mahali hapa kwa ajili ya tukio hili. Mungu awabariki, na wewe Mungu ubarikiwe jina lako, na jina lako lizidi kutangazwa na kujulikana duniani kote. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunasema amen. Haleluya. Haleluya. Ninapenda niseme leo mnaniona nimevaa maglasi, msiniite mtu wa maglasi, hapana. Jua mimi wale inanisumbua kidogo eti. Amen. Ujumbe wangu ni mfupi, ni kwa ajili ya shukurani kwa Mungu na kwa ajili ya kunipa kizazi na uzao wa haki. Na wewe unatakiwa mshukuru Mungu kwa kukupa kizazi na kukupa uzao wa haki. Ukiangalia wengi tulikuja hatuna watoto, wengi tulikuja mikono mitupu, wengi tulikuja hatuwezi, lakini huyu Mungu anayewezesha na anayefanya vitu mahali pasipokuwa na vitu, anayefanya njia mahali pasipokuwa na njia, anayesababisha visivyokuwepo vinakuwepo, anayesababisha matasa wabebe mimba na wazae, anayesababisha maskini kuinuliwa na kuwekwa juu mahali pa juu na kuwaandalia meza mbele ya watesi wako. Ulidharauliwa, ulikataliwa, uliitwa majina yasiyofaa huko mtaani, lakini leo unaitwa mbarikiwa. Uliitwa maskini, lakini leo unaitwa tajiri. Uliitwa mgonjwa, lakini leo ni mzima na unayo afya. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ulikuja peke yako, sasa unakuja na umati wa watu nyuma yako.
Basi mshukuru Mungu kwa ajili ya kizazi na uzao wako wa haki. Haleluya. Mungu wetu ambaye amenileta hapa aliniambia, nitakupa wana wa ufalme ambao watajaa katika meza yako, watakula pamoja na wewe, watakunywa pamoja na wewe, na hawatasahau kila ambacho Mungu amekifanya kupitia wewe. Zaburi ya 14 mstari wa 5. Nataka nizungumzie kizazi cha haki kabla ya kuzungumzia uzao. Kuna kizazi cha haki na uzao wa haki. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yuko na kizazi cha haki. Nini maana ya kizazi cha haki? Kizazi cha haki ni watu waliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakimtegemea, wakimtumaini katika kila hatua ya maisha yao. Hata kama wanasongwa na dunia, hata kama wanakutana na matatizo, hata kama wanapitia changamoto nyingi, hata kama wanakutana na misiba, bado wataendelea kumtumaini huyu Bwana aliye Mwokozi wa maisha yao. Wanaishi maisha matakatifu, maisha ya haki. Wanaishi maisha ya kumtumaini Bwana katika majira yote. Hawayumbishwi wala wabadilishwi na kile walichokiamini. Unapokuwa uzao wa haki, usikilizi maneno ya watu walioko nje. Biblia inasema huko nje kuna mbwa, huko nje kuna wakataji, huko nje kuna wadanganyaji, huko nje kuna wafiraji, huko nje kuna wezi na wanyang'anyi. Huko nje. Kataa kukaa nje, kaa nyumbani kwa baba yako. Tulia nyumbani kwa baba yako. Na yule anayetulia kwa baba yake, hicho ndicho kizazi cha haki. Ukiona mtoto anakimbia nyumbani, anaenda kulala mtaani, huyo amekuwa kware. Na tuna kware wengi, ambacho sio kizazi cha haki. Nimezaa watoto wengi hapa na walitumika kwenye madhabahu hiyo mnayoiona. Nimependezwa na mtoto huyu, nilikuwa namwangalia kila siku anapokujaga kwenye ibada, na alikuwa ajui kwamba namwangalia kwa nini. Kwa sababu alikuwepo hapa akiwa kadogo sana, na wako wengi ambao hawakumbuki. Kulikuwa na binti mmoja alikuja anatembea kama ndama, nilikuwa natania tu kila siku. Namwambia wewe ulikuja unatembea kama ndama, shule ameacha, miguu imepoza. Wazazi wake walikuwa wanamleta kila siku, akapona, akawa binti. Siku moja nikamuona kanisani ameshakuwa jimama. Wazazi wake hawakurudi hata kusema, nafikiri wamesha namuoza na kumuoza tayari. Hata mahali hawakuniletea. Watu wa Kahama, nataka niseme na watu wa Kahama na wale wanaonisikiliza kwenye YouTube na wanaonisikiliza kwenye mitandao mbalimbali. Ni lazima ukumbuke ulikozaliwa. Kizazi cha haki ukumbuka mahali kilikozaliwa. Ukiona mimi si kitu, unamdharau Mungu na kazi aliyoifanya kwa ajili yako. Wana wengi wa ufalme waliozaliwa hapa. Nakumbuka kijana wangu ambaye ni marehemu, alikuwa ni kijana hapa, mwenyekiti wa vijana, alikuwa anaitwa Mariam Beka. Wakati ule ninamwambia usiendeshe bodaboda bila leseni. Nikamwambia wewe sasa hivi umeshakuwa mtumishi na ulikotoka ulitumwa hapa. Yeye alitumwa kwa ajili ya kuja kuchunguza kazi hii imeanzishwaje, hizi nguvu zilizoko kwa huyu mtu zimetoka wapi. Akaja mara ya kwanza nikiwa ofisini akanikosa, maanake mimi roho yangu ikikataa, hata kama maana hakukuwepo na mtu wa kumzuia. Walikuwa wanakuja wengine kwa hila, wengine kwa kweli wana shida zao. Siku ya tatu akaambiwa huko mtaani, ukitaka kumpata huyu mtu nenda na mtaji, mwambie hivi, nina mtaji wangu nataka ubariki.
Akaingia amepewa na 40,000 na hicho kikundi kilichomtuma. Basi nikamuuliza unafanya kazi gani? Akanidanganya akasema anauza mitumba. Nikamwambia kama Mungu amekuleta hapa, iwe ni njia ambayo sio sahihi au ni sahihi, utabaki hapa. Haleluya. Kweli injili yangu ikamkamata na hatimaye akaanza kuwa mtumishi. Siku moja akaja kuniambia, baba, mimi nilitumwa 1 2 3, nikikuweza mimi basi nitapata cheo kikubwa huko nilikotumwa. Na nilikuja hivi na shilingi kadhaa, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ndio nikakupata. Akawa anawaambia watumishi wenzake pale madhabahu hiyo, mtajuta kwa nini mlikufika hapa Divine. Akawaambia hivi, mtajuta kwa nini mlifika wapi? Maneno aliyotufundisha, neno la Mungu na elimu aliyotufundisha, kama mtakwenda kinyume mtajuta. Na wengi wanajuta wapendwa. Siku moja nilikuwa ofisini na alikuwa amekaribia kuoa. Na yasema haya kwa sababu ulikuwa mwanzo wa huduma hii. Nilikuwa nimempa kazi ya kuangalia shamba. Nikamwambia usiende shambani, kaa hapa. Akawa aniangalie usoni. Nikajua kitu gani kilichokuwa ndani yake. Akazunguka nyuma akamwambia mama mmoja alikuwa mnene, akamsukumia bodaboda, akaenda akamwashia kule. Dakika 15 napigiwa simu kwamba tayari amekufa. Nikamwambia vijana, msiendeshe bodaboda bila leseni. Kizazi kisichokuwa na haki au kisichokuwa cha haki huwa ni kikaidi. Usiwe mkaidi kwa ajili ya Mungu. Na Mungu anapokutuma kwa ajili ya kazi yake, kaa utulie, usikilize. Niliwahi kufundisha nikasema, usiende wala usiitike kabla hujaitwa, na usianze kutekeleza jambo kabla hujapewa maagizo na maelekezo. Wana wa Mungu, tuko hapa. Usije ukafikiri ni kwa sababu ya kuzindua studio. Kuna kitu Mungu anataka afanye kwa ajili yako kupitia mahali hapa, na maisha yako yanaenda kubadilishwa. Hata watoto wangu ambao si watumishi hawa na wala hawapendi hata kuhubiri, lakini utashangaa siku moja watakuja kuwa wahubiri wa ajabu, na Mungu amewaleta makusudi hapa. Haleluya. Kwa hiyo walio na Mungu watajaa hofu nyingi, na Mungu utawala kizazi cha haki. Mungu atawali watu ambao ni wakaidi. Wana wa Mungu, kazi hii nimekuwa nikilala macho usiku na mchana, nikawaacha familia yangu, na wakati mwingine walikuwa wananiona kama nimewatelekeza, lakini kuna kitu Mungu aliniambia kabla hata sijawa hata mtumishi. Alinionyesha watu wengi wakikaa mbele yangu, nikawa najiuliza mimi nawezaje kuwa na watu hawa? Lakini kwa sababu mimi ni kizazi cha haki, nilikubali kutimiza kile ambacho alinionyesha. Nikasema nataka nione. Na wewe mwambie Mungu nataka nione. Mwambie nataka nione. Na Mungu akikupa kuona, na Mungu akakupa kusikia, utaishi. Na utakapoishi utakula mema ya nchi. Haleluya. Kwa hiyo kizazi hiki cha haki wanaishi kwa kumwamini Mungu katika njia zao zote. Tena wanaishi katika maisha ya baraka na utoshelevu. Ukimwamini Mungu utaishi maisha ya haki, maisha ya baraka na utoshelevu. Wengi tunataka kupita njia za nyuma. Usikubali kupita mlango wa nyuma. Pita hapo hapo. Hata kama watachimba shimo, ruka hilo shimo, vuka hilo shimo, pita katikati ya bonde hilo. Usipende kuzunguka mlango wa nyuma. Wachaga wanajua. Mimi nimekaa na Wachaga, nimekaa na Wakibosho, nimekaa na Wamarangu, nimekaa na watu mbalimbali na watu wa huko Rombo. Waliniambia hivi, mtoto wa kiume akizaliwa wa kwanza, Mtoto hata kama dirisha ni la chuma litavunjwa, apitishwe wapi? Wapi? Dirishani, sio mlangoni. Anapitishwa wapi? Kwa nini? Kumjengea ujasiri mahali popote afanyeje? Popote apite, aishi, atoboe. Haijalishi wewe umekwenda chuo kikuu, haijalishi wewe hujaenda chuo kikuu. Usije ukadhani elimu ndio inaweza ikakupa manufaa. Elimu ni mwangaza. Elimu ni nini? Lakini ukiwa na Mungu anakuambia uwe hodari na moyo mkuu na ushujaa. Unathubutu. Hapa mimi nimezaa kizazi cha haki. Ninajua mtapita dirishani. Hata kama madirisha yatakuwa na vyuma, mtavunja, mtapita. Lazima ndoto yako itimie, maono yako yatimie, na kile ulichokusudia kitimie. Usiogope chochote, hata kama mvua inyeshe au inanyesha, majira ya kiangazi, majira ya masika. Wewe sema kila Mungu alichoniambia ndicho nitakachokishika. Shika neno la baba yako usiliache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kizazi cha haki uishi maisha ya baraka na utoshelevu. Tosheka na kile kidogo. Kuna mtu hapa alisikiliza somo langu, alikuwa na pesa ndogo tu, akaenda akaanzisha duka la spare part, anauza tena zile za used. Baadaye akawa amekamata mtaji wa milioni 2 kupitia hiyo kazi hiyo na mafundisho. Siku hiyo nilifundisha tumia kidogo ulicho, basi akasikia. Akasema baba amesema nitumie nilicho. Sasa hivi ana majumba, ana malori, ana mafuso hapa, na garage yake imekuwa registered. Nikimwambia leta hela 200,000, 300,000 sio mchezo kwake, hata milioni sio mchezo kwake. Shika mafundisho ya baba yako, usiache. Na wengine wananipenda lakini hawashiki mafundisho yangu. Yesu aliwaambia mkitaka kuwa wanafunzi wangu ni lazima mkae kwenye mafundisho yangu, na mkitaka kufanikiwa ni lazima muyatende ninayowafundisha au niliyowaamuru. Na akawaambia pendaneni. Upendo unaweza ukaleta vitu vingi kwako kwenye maisha yako. Na kama una upendo, hata kama una elimu, hata kama wewe ni tajiri, haiwezi kukusaidia chochote na wala huwezi kunufaika chochote. Wana wa Mungu, kizazi cha haki ni lazima kiishi maisha ya kumtumaini Mungu, kumwamini Mungu, kubarikiwa na kutosheka. Haleluya. Zaburi ya 125. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata. Ukiendelea mbele utaona kizazi cha haki Mungu anakizunguka. Yerusalemu kuna milima mitatu, na ule mji wa Yerusalemu uko katikati ya hiyo milima mitatu. Kuna mahali Daudi aliinua macho yake, ile Zaburi 121, akasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Baadaye akasema nilipoangalia milima sikuona msaada, lakini akakumbuka misaada yangu itatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, pamoja na hii milima ninayoiona. Nataka nikuambie hutatikisika. Hata kama kuna milima inayokuzunguka, hata kama kuna mambo mbalimbali yanakuzunguka kwenye maisha yako, hata kama leo hujapata mtoto, unasononeka na watu wanasema umekuwa tasa, unajaza choo, wewe kula sana, uwe unakwenda haja hata mara 4, lakini iko siku moja utaenda leba mara moja. Siku moja utaenda haja, utaenda leba mara 3. Siku moja utaenda haja leba mara 4. Kuzaa ni kuzaa tu. Hata kwenda haja ni kuzaa. Kilichoingia lazima kitoke. Na mimi hapa natoa kama baba. Mimi sizungumzia habari ya Divine Radio. Ninyi ni matokeo ya kazi iliyofanyika. Nasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya kizazi hiki Cha haki ambacho kimezaliwa kutokana na kazi iliyofanyika. Wakati tulipoazimia kutengeneza studio hii mwezi wa 7, ilikuwa kipindi cha kongamano na tulikuwa na uhitaji wa fedha. Nikasikia sauti, vunja hii, anza kutengeneza, hatuna pesa, lakini tukafanya. Wakati tunafanya maandalizi, naulizwa na wanakamati, sasa tunamwalika nani? Kadi tunafanyaje? Unajua wakati mwingine kama usikilize roho ya Mungu unaweza ukafanya makosa. Nilinyamaza kimya, sikuambia siku wala tarehe. Nikakaa kimya. Baba tuambie, kimya. Siku moja nikasema tarehe 28 tukiwa madhabahuni. Tarehe 28 mwezi wa ngapi? Kifaa hata kimoja hakipo. Kifaa hata hiki. Pesa hazipo na zilikuwa zinatakiwa milioni 30. Mungu akasema ngoja nataka nikushangaze. Kwa sababu nilisikia tarehe 28 nikajua vyombo vitakuwa vimefika. Kila kitu kitakuwa kimefika. Kwa hiyo tukajipanga kwamba kamati ianze maandalizi, chakula tutakula na nini na nini vyote. Chakula kimepatikana, ng'ombe amechinjwa, vyombo vilikuwa havijafika mpaka leo. Lakini Jumanne niliamka, nenda da, kachukua hata kifaa kimoja au viwili, weka humo studio izinduliwe, usingoje. Kwa sababu ulipoanza ulianza na vichache. Tulianza hapa kwa kukalia kreti ya soda ya Coca-Cola, wanakumbuka. Ndio ilikuwa kiti changu. Sasa wewe unasubiri vifaa vya milioni 30 ndio uje uzindue. Wengi hapa wanataka wakusanye, wajipange. Acha ujinga. Sikiliza sauti ya Mungu inakuambia ufanye nini, we fanya hata kama hakipo. Mungu anataka ajitukuze kwa ajili ya hicho. Haleluya. Hata kujenga, we siku moja fanya mazoezi. Ukikuta jiwe barabarani halina mtu, libebe. Nenda nalo kwenye kiwanja chako. Sema hili ndio jiwe waliloikataa waashi, ndio jiwe langu la msingi. Hilo jiwe litasababisha matripu ya mawe. Wakikusema, sema haya ni mafuta, jipake. Wakikurushia mawe yaokote, kajenge msingi umalizie. Wakikutupia makote, okota, nenda kaponde ponde yageuke kuwa mchanga. Changanya na sementi, mambo yaendelee. Maisha ni kuthubutu. Kizazi cha haki humsikiliza Mungu aliyekizaa. Na kwa sababu Mungu aliumba kila kitu kwa neno, wewe tamka neno kwenye jambo lako, litakuwa. Haleluya! Usitikisike wala usibabaishwe. Watu wa huku wengi ndio maana wanamkataa Mungu, wanataka kuona matokeo. Usihangaike na matokeo. Wewe hangaika na kile ulichosikia. Hicho ulichokisikia kikiwa kinasema kila siku moyoni, kila siku nakisikia hicho, fanya. Usingoje kukusanya, usingoje kuwa na wingi. Mungu ndiye anayeanzisha na kukamilisha. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Sikiliza. Bwana Mungu wako anataka nini? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote. Unapoenda kwenye njia zake zote kuna masharti. Kumpenda, sema kumpenda, kumtumikia Bwana Mungu wangu kwa moyo wako wote na kwa roho yako. Haleluya. Mambo hayo ambayo nimeyatamka ya kizazi cha haki huweza kuzaa nguvu ya baraka inayoweza kubadilisha maisha yako hadi ushangae. Nataka watu muanze kushangaa kwa sababu mlikuwa mjajua kwamba ninyi ni kizazi cha haki. Sema mimi ni kizazi cha haki. Nikimpenda Mungu na kumtumikia kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote, Bwana atanibariki mpaka nishangae. Haleluya. Sehemu ya pili ili nimalize somo langu. Nimesema nitakuwa na maneno machache. Nataka nikwambie baraka ni nini. Kizazi cha haki hutamkiwa baraka. Sema mimi ni kizazi cha haki kilichonenewa baraka, kilichotamkiwa baraka. Na baraka ni tamko la Mungu. Na ndio maana leo uko hapa, wala si kwa sababu ya uzinduzi. Ilishaandikwa kwenye kalenda ya Mungu kwamba tarehe 28 kuna mtu fulani atakuwepo kwenye viwanja hivi, atakuwa anashangilia na kushangaa shangaa. Kwa hiyo Mungu anatamka baraka. Haleluya. Na kwa kuwa wewe umetamkiwa baraka, lazima baraka hiyo iambatane na nguvu ya kugeuza maisha yako. Haleluya. Tamko linapotolewa juu ya mtu, tamko hilo ugeuza huwa nguvu ya kugeuza hatima ya maisha yako. Ulivyokuwa jana sivyo utakavyokuwa leo, na ulivyokuja leo sivyo utakavyokuja kesho. Wewe utakuwa mtu mwingine, maana neno la baraka limetamkwa kwako kama kizazi cha haki. Kizazi cha haki hubarikiwa na Mungu kupitia tamko lake, na hilo tamko hugeuka kuwa nguvu ya kugeuza maisha yake. Leo maisha yako yanaenda kugeuka, mwana wa Mungu. Haleluya. Ngoja nikwambie, mimi Mungu amenitengeneza hapa. Muulize mke wangu nilikuwa nahubiri mahubiri gani zamani. Acha dhambi uende mbinguni. Hey, Baba! Haleluya. Natisha watu. Jehanamu inawahusu. Moto, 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 moto. Hey, hey. Mungu aliniambia hivi, hawa watu hawaogopi moto. Hawa watu wanaijua jehanamu, wanaishi jehanamu. Sasa unawatisha mtu anakaa jehanamu alafu unamtisha. Sasa we mtu anakaa jehanamu unamtisha na jehanamu, sana sema si nyumbani hapa. Kama ni dhambi alishabobea. Binti mmoja nilimuombea, alikuwa ameachwa na mume wake. Ndio chanzo cha kuja hapa. Alikuwa anasali kanisa moja, sitaki kulitaja. Mzuri mama, mzuri. Kimwangalia yani maziwa. Lakini mume wake kamwacha. Na anafanya kazi mgodini, hela anazo, mama mzuri, lakini kaachwa. Nikajiuliza, kwa nini huyu baba amemwacha huyu mwanamke? Wakati wanasali humo kanisani na mwenzake anamwambia baba, rafiki yangu, nikupeleke mahali. Kizazi cha waliopotoka hicho. Akampeleka sijui wapi msituni, wakamwambia vua nguo. Akasema nivue nguo? Ndio madawa sasa tunaenda kutengeneza hapa. Wakatuma katoto ka kiume kamchanje. Wewe utakubali? Wewe unakubali ukubali? Unakubali wewe? Umeshaenda msituni wewe utaacha. Unaachia ngoma. Siku nyingine akaona majibu hayajatokea. Akasema nikupeleke sehemu nyingine. Alipoenda akaambiwa hivi, ikifika usiku saa 6 toka nyumbani bila nguo, hivyo hivyo uende njia panda umebeba nini vile viungu vidogo vile, kipasue njia panda hapo, alafu kitoka nenda hivyo hivyo. Hebu ngoja nikwambie, wewe umesoma, una kazi, tena unaheshimika huko ofisini, unavunja mayai usiku, mayai visa ukiwa uchi. Kesho asubuhi unaenda kazini, utakuwa mtu wewe au unakuwa mwanga? Leo tuna wanga wengi makanisani. Unaweza ukakuta hata mchungaji naye anavunjaga mayai. Si ni kizazi hicho? Kwa sababu mzazi anayekuzaa lazima ufanane naye. Ninyi mtafanana na mimi. Wajasiri kama simba. Ukiambiwa uvunje mayai, vua nguo, huwezi kwenda. Ukiambiwa nenda kaoge bwawa la Nyihogo pale mchana saa 7 utoke uchi wa nyama, utaweza kwenda? Aibu.